Mtazamaji, tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu Sarafina Robi, kunradhi, na mwenzangu wa ishara ni Susan Thuku. Nakumbuka vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1, at Sarafin_Robi. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kwa agizo la serikali kwamba wanafunzi wa gredi ya saba maarufu junior secondary wasalie katika shule za msingi lilianza kutekelezwa leo kote nchini, huku wanafunzi wakiripoti katika shule mbalimbali. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliongoza shughuli ya usambazaji vitabu vya kiada vya gredi ya saba katika shule za umma katika shule ya msingi ya Nairobi, hivyo kuashiria mwanzo wa awamu ya pili ya mfumo mpya wa elimu CBC. Na jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Ruth Wamboi, shule za kibinafsi zitalazimika kununua vitabu vilivyoidhinishwa na taasisi ya kuandaa mtaala wa elimu, yani KICD.
Jumatatu tarehe 30 Januari mwaka 2023, wanafunzi wa kwanza wa gredi ya saba waliofika hapa kusajiliwa tayari kwa awamu ya pili ya mfumo mpya wa elimu wa CBC wakawa wenyeji wa mgeni asiyetarajiwa, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu. Hapa Machogu akakariri kujitolea kwa serikali kuwasaidia wanafunzi wote wa gredi ya saba katika shule za umma humu nchini.
We have made it mandatory that 25% of that money that we are giving to each and every junior secondary school will be used for infrastructural development. Of course, having in mind that we require laboratories in each and every one of the schools.
Wanafunzi nao hawakusita kuelezea furaha yao kuwa wa kwanza wa gredi ya saba.
Example, the business and finances. When I grow up, I would like to be a businessman in the hospitals.
The interesting thing about GSS is that we are going to learn new things and we are going to know more about life and some activities that we do. It doesn't consider being in class. You do it outside of class.
It's interesting because in that time, our departure time of school, will departure school at 4:30. So I'll get more time to revise the things I've learned in that day.
Na huku matatizo ya kiakili yakiendelea kuwakumba Wakenya, Wizara ya Elimu imeonya wasimamizi wa shule dhidi ya kuwaweka wanafunzi darasani kwa masaa mengi kupindukia.
We have given very clear instructions as a ministry and taking into consideration the coverage of the syllabus. The syllabus will be adequately and properly covered from 8 a.m. to 3:45 p.m.
Aidha, wakurugenzi wa elimu katika ngazi ya kaunti watakuwa jicho la wizara kuhakikisha wasimamizi wa shule hawatawatoza karo ya ziada kwa wanafunzi wa JSS.
Parents and the students not be required to buy other books out of the set that has been given to us by KICD.
Zaidi ya wanafunzi milioni 1.26 wameorodheshwa kwa gredi ya saba, wakati ambapo tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC inakamilisha zoezi la kuwaajiri walimu wapatao 30,000. Agizo la serikali ni hili: kila mzazi ambaye ana mtoto wa shule ya upili ya msingi ana haki ya kununua sare ya mwanawe popote apendapo. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini kutoka shule ya msingi ya Nairobi Primary School hapa jijini Nairobi.